Mheshimiwa Msukuma, Dr. asiyeajirika kama nilivyosema, amesema kwamba tatizo la machinga hapa lipo, na wakati huo kamisa wa Chama cha Mapinduzi ambaye alizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa akajaribu kujitetea kwamba tatizo la kuonewa kwa machinga halipo. Nikasikia wananchi wanafanya maana yake lipo. Kamisa wangu usilikatae, ukubali kwamba tatizo lao lipo. A solution to problem is not to deny the problem. Ufumbuzi wa tatizo sio kulikataa tatizo, ni kulikubali tatizo na kulipokea tatizo na kulitafutia ufumbuzi. Bahati nzuri, kwenye ile hotuba ya kwanza ambayo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan aliyeanzisha hoja iliyosababisha wamachinga kuondoka mahala pako, nilikuwepo kwenye kikao hicho. Mama Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alisema hivi, wapangeni wamachinga. Alisema wapangeni wamachinga, hakusema wapigeni wamachinga, hakusema kanyageni nyanya zao, hakusema kanyageni vitunguu vyao, hakusema wanyang'anyeni chakula chao. Alisema wapangeni wamachinga. Badala ya wamachinga kupangwa, wamachinga wamepigwa pigwa mateke, wamekimbizwa kimbizwa, wameonewa, na Chama cha Mapinduzi kinasemekana ndio kimeonewa wamachinga. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa jibu sio Chama cha Mapinduzi, ni watendaji wazembe na wavivu, wale ambao hawawezi kufikiri sawa sawa. Mheshimiwa Rais anapozungumza, wale watendaji wanatakiwa wachukue maneno yake wayatafasiri kwenye vitendo. Wakitafasiri vibaya, wanapata matokeo mabaya. Kwa mfano, Rais anaposema wapangeni wamachinga, hamaanishi wakimbizeni, anamaanisha kwa mfano, nakupa mfano, anamaanisha kwa mfano, kama wanasogea sana barabarani, waondoweni barabarani, wawekwe mahala ambapo hapana hatari. Ndio rais anachomaanisha hicho. Rais anaposema wapangeni wamachinga, anamaanisha mnaweza kuamua siku moja iwe ya machinga, mkasema Alhamisi pamoja na Ijumaa wa machinga kazi yenu, lakini siku nyingine msionekane hapa mjini. Ndio maana ya kuwapanga machinga. Kuwapanga wa machinga ni kubuni jambo linaloiweka serikali salama, Chama cha Mapinduzi salama, na wananchi na maisha yao na chakula chao na mapato yao wawe salama. Kwa hiyo kama mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ninawaagiza watendaji, hili swala la kuwapanga wamachinga waendelee kupangwa sawa sawa, bila kupigwa, bila kubuguziwa, bila kuwekwa lock-up, bila nyanya wala kitunguu wala matikiti ya maji kukanyaga kanyaga na mtu. Tunaona sehemu nyingi watu ananyang'anya nyanya anaondoka nazo, ananyang'anya vitunguu anaondoka navyo, ananyang'anya chakula anaondoka nacho, ananyang'anya bakuli la karanga anaondoka nazo. Wale kaja mwakwe tu alikaja wei. Hiyo haikuwa dhana ya Chama cha Mapinduzi, wala haikuwa dhana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni tafasiri mbaya, na naomba mkumbuke wananchi wote, serikali iliyo madarakani imewekwa madarakani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtendaji yeyote wa Chama cha Mapinduzi anayewatendea watu mambo yasiyo Chama cha Mapinduzi kilichoiweka serikali madarakani hakiwezi kumruhusu. Huu ni ujumbe wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, anasema wamachinga wasipigwe, wamachinga wasinyang'anywe vitu vyao, wamachinga wapangwe, wamachinga wapangwe. Sasa na nyie kwenye kupangwa mtulie, na nyie kwenye kupangwa mfanye nini? Mtulie, sio mnapangwa alafu baadaye unaanza sikubali, sikubali. Mtulie, mpangwe. To balance kwa pamoja, anayepanga awe na raha, anayepangwa awe na raha. Kwa sababu kuna watu wanaendelea kukuza, wanasema jamani, Chama cha Mapinduzi hakiwapendi wamachinga, ndiyo maana kimewafukuza. Hakuna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wangu Mama Samia Suluhu Hassan, aliyeelekeza machinga wapigwe, wanyang'anye vitu vyao. Alielekeza wapangwe.
Na kamisa wetu wa mkoa wa Mwanza, ninakuelekeza kama mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, wapange wa machinga. Sawa jamani, eh? Hebu sema wapange wa machinga. Lakini wa machinga na nyie mpangike. Sio mnasema tu wapange wa machinga, alafu nyie wenyewe mkipanga, oh, hatutaki, hatutaki. Lazima na nyie mkubali kupangika. We have to strike a balance between the people and between the government. Lazima tuwe na usawa. Sawa sawa jamani, eh? Sawa